Na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Fahyma Rayvanny ameweza bwana hapa kuandika ujumbe kwenye akaunti yake Instagram na umepata comments za watu nyingi kweli kweli. Na hii hapa hivi imeweza kuunganishiwa doti kwamba inawezekana Fahyma bwana ikawa ni kweli kabisa ule mchongo wa yeye kurudiana na Rayvanny Vanny Boy kumbe ni wa kweli, kwa sababu tu ya hiki ambacho ameweza kukiandika kwenye akaunti yake Instagram. Wengi tunafahamu kwa sasa hivi Fahyma kuna tetesi za kwamba amerudiana na Rayvanny Vanny Boy kwa sababu Paula bwana amekuwa ni mtu ambaye kwa sasa hivi haonekani na Rayvanny. Ni tofauti na pale zamani ambapo penzi lilikuwa limeanza kati ya Paula pamoja na Rayvanny. Kila sehemu walikuwa wote, sehemu yoyote utakuta wote kwa pamoja. Lakini kwa sasa hivi toka Fahyma arudi kutoka Uturuki, kiukweli hatujawaona wakiwa pamoja na Rayvanny. Lakini vile vile kitendo cha kuonekana Rayvanny yuko na Fahyma siku ya birthday ya mtoto wao, basi kikawaaminisha watu kwamba inawezekana Fahyma akawa tayari mpira umerudi kwake. Sasa Fahyma bwana leo siku ya Idi ameweza kuposti picha yake safi katika muonekano wake fulani safi, alafu nakuja na kusema kwamba namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kila alichonitendea katika maisha yangu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kila kitu alichonitendea katika maisha yangu. Akaweka emoji ya kushukuru. Anasema haikuwa rahisi kiukweli, nilipitia mambo mengi sana. Haikuwa rahisi kiukweli, nimepitia mambo mengi sana kwa huu umri wangu mdogo ndio nao. Sikuwahi kukata tamaa hata dakika moja, kwa sababu tunafahamu kupitia mengi, maana yake ni kwamba watu wengi wanakuwa wanamzungumzia vibaya, wanamcheka, wanamnanga, ameachwa na mwanaume, lakini bado anakwambia hajawahi kukata tamaa. Na Mange Kimambi anaenda mbali zaidi, anasema Fahyma bwana hajawahi kumpeleka Rayvanny Vanny Boy nyumbani kwao, bali alimpeleka kwa mjomba wake, alafu na kumdanganya huyu ni baba, alafu mke wa mjomba wake akasema huyu ni mamangu mzazi, ili tu kuweza kuficha hali ya umaskini ya kwao. Sasa ndo huenda kikawa ni moja kati ya vitu ambavyo ameweza kuvisema hapa kwamba haikuwa rahisi, nimepitia mambo mengi sana kwa huu umri wangu mdogo nilionao, lakini sikuwahi kukata tamaa hata dakika moja. Anasema hakika kwa msaada wa Mwenyezi Mungu nimeshinda ya dunia. Akaweka emoji ya kushukuru. Anasema hekima, busara na uvumilivu ndio silaha yangu ninayojidai nayo. Yakaja akasema kwamba chombo imepambana hadi imerudi kwa Davo. I say chombo imepambana hadi imerudi kwa Davo. Kwa sababu kwamba dereva mwenyewe au sio dawa yao. Mwingine anasema kwamba anasema kwamba sio rahisi kwa kweli, umepambana sana Fahyma. Kwa sababu kwamba ungepambana kuoe sasa ndo uanze kupiga haya matarumbeta yako. Kwamba bwana sasa hivi Fahyma angepambana aweze kuolewa kabisa, kwa sababu kipindi kile ambapo Paula alikuwa anapelekewa maneno na Team Fahyma kwamba bwana acha kuharibia maisha mtu kwa sababu umeweza kumchukua Rayvanny, mtu ambaye alikuwa na mwanamke wake, mke wake na nini, unajua zile. Sasa Paula akawa anasema mimi sijaribia mtu maisha, na kama Fahyma alikuwa ameolewa basi atupe cheti cha ndoa. Kwa maana yake ikawa kidogo ni pigo kwamba bwana hakuna cheti cha ndoa, maana yake hawezi ukasema Rayvanny mimi alikuwa mwanaume wangu. Huyu mwingine anasema kwamba hongera, vita umeshinda mdogo wangu, hakika umeweza, umeweza na umeweza tena. Kwa sababu kwamba hapo Andeni na Lushoto kuna husika kabisa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba ndo andike siraha. Mganga wake mbona hajamshukuru? Eti jamani, eti kwamba mganga wake Fahyma mbona hajamshukuru kwamba kidogo umeweza kuchangia katika kuhakikisha furaha yangu imerudi. Huyu mwingine anasema kwamba ataachwa tu tena, wacha aendelee, wacha aanze kujigamba gamba. Kwa sababu kwamba tunaangalia current situation na wacha makasiriko, kama akiachwa hiyo ni baadaye.
Mwingine anasema kwamba kwenye anasemaje huyo? Anasema Kajala na mwanae wajikusanye wao, warudi Konde Gang, wakiachika sijui watahamia wapi tena, pengine huenda ikawa ya moto bendi. Huyo mwingine akaja akasema kwamba si aseme tu ukweli kuwa kimeumana, mme karudi, mafumbo ya nini sasa? Hongera dada, leo kitaumana, shahidi Singboard. Kwamba leo kitaumana na shahidi itakuwa ni Singboard. Kwa sababu kwamba mwanamke hadi aachwe ndo anajua umuhimu wa mwanaume. Tuheshimuni sana ile kazi ya usiku sio ndogo, ndio maana tuna tuaga jasho. Kwa sababu kwamba kwa hiyo ya Paula ndo mambo ya dunia. Huyu mwingine akaja akasema kwamba apambane sasa, muoe kwanza ndo aje andike hayo magazeti yake. Sasa kwamba leo ni leo, mchawi bando ndo kwanza saa 6. Sasa kwamba ya Paula yamepita, ila ya dunia bado yapo mengi sana. Anasema kwamba usichoke kukaza roho. Sasa kwamba likiisha moja unapaswa kujipanga kwa lijalo. Huyu mwingine akaja akasema kunywa soda kwa Mangi bado ana safari ndefu sana, asianze kujiona kama kafika. Kwa sababu kwamba kwa msaada wa Mwenyezi Mungu Rayvanny karudi. Huyu mwingine anasema kwamba usiseme umeyashinda dunia, safari bado ni ndefu sana mama yangu. Kwa sababu kwamba sana na anatakiwa kusema mtihani ameushinda, ila bado kuna mengine mengi tu sana, yani yaja mbele yake, maana hiyo ndiyo maana halisi ya maisha ya mwanadamu. Kwa sababu kwamba sisi wa Kenya tunauliza ni silaha au siraha? Anasema sisi wa Kenya hatujuagi Kiswahili, tunakubali but sio siraha, ni silaha. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba hii imekuwaje? Hebu tutadavulieni basi. Mbona kama anaona tutakavyoteseka sisi walimwengu jamani. Kwa sababu kwamba hii dunia umeanza mpiga tu, kwamba hii dunia unaweza mpiga mtu bisu la shingo ukajikuta ITV au TBC bure. Kumuomba Mungu tu hekima. Wameingia sasa kwamba hakuna kuachia mtu mwanaume, hakuna kuachia mtu mwanaume siku hizi. Anasema kwamba mtakaa nyuma mvizie anavyorudi ama anavotoka, komaa na chako halali. Anasema kwamba haachwi mtu siku hizi. Kwa sababu kwamba sema hujashinda bado ya dunia, maana bado unaishi. So muombe sana Mwenyezi Mungu akuepushie majaribu, usiseme umeyashinda.